La pili, ningependa sasa nichukue nafasi pia kuwapa pole kwa msiba huu mkubwa ambao umewafikia nyinyi kama shirika. Kama wengi walivyozungumza, kupoteza watawa wanne kwa mara moja na mfanyakazi wenu dereva sio jambo rahisi. Tunaelewa ilivyo ngumu kwetu sisi huko majimboni unapoondokewa na mtawa mmoja au padi, kwa namna gani tunapata mahangaiko, lakini tunaelewa kwenu nyinyi sasa watawa wanne kwa mara moja. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa, baraza la maaskofu, tungependa kuwapa pole na tunamwomba Mungu mwenyewe aendelee kuwapa faraja na aendelee kuwapa nguvu. Lakini tukiunganisha na hilo la pole, tunaelewa kwamba kifo kawaida inakuja ghafla kama ilivyowakuta hawa ndugu zetu. Kwa hiyo tunakumbusha na maneno ya mwinjili, viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zetu daima ziwe zinawaka. Katika picha zinazosambaa baada ya msiba huu, tunamwona moja ya picha hizo mkuu wao huyo Sister Maria Lilian Kapongo amejifunga kikoi au kitenge kiunoni. Tunaamini ni ishara ya utayari na ishara ambayo kwamba muda wote alikuwa tayari kuwaongoza hawa ndugu zake.